Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna watu wana akili zimekamatwa na adui yule shetani, na wanazungumza habari kwamba Yesu alikuwa ni njiti wakati anazaliwa. Nikataka nikupe maelekezo ndugu yangu unayenisikiliza. Yesu hakuwa njiti. Yesu tunayemhubiri sisi hakuwa njiti. Yesu ni Mungu. Alikuwepo, yupo na atazidi kuwepo. Kitabu kile cha Yohana nitakielezea, lakini anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, alikuwepo na atazidi kuwepo. Sasa watu hawana ufahamu uliokaa vizuri, wanasema Yesu huyo alizaliwa akiwa njiti. Huyu Yesu wetu tunayemtukuza na tunayemtumikia, tuna uhakika naye. Kansa, BP, pressure, ukimwi unaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuwa njiti, mtumishi wa Mungu unanisikiliza. Dini yoyote, dhehebu lolote, elewa hivyo kwamba huyu Yesu hakuwa njiti. Ukisoma katika kitabu cha kuanzia Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, huko mahali popote ulipopaona panaelezea habari ya malaika, malaika wa Bwana. Umesoma kwenye Biblia ukaona mahali pameandikwa malaika wa Bwana, yule alikuwa ndio Yesu mwenyewe. Yule ndiye alikuwa ni Yesu mwenyewe, malaika wa Bwana. Hakuna malaika aliyekuwa anafanya miujiza. Hakuna malaika ambaye anafanya matendo makubwa ya Bwana. Hakuna malaika ambaye anaweza akafanya miujiza. Ndio nakuta alitibua yale maji, watu wakapokea uzima. Kwa maana yule alikuwa ni Yesu, alivaa mwili wa malaika wa Bwana nyakati zile, kitabu cha kuanzia cha Mwanzo mpaka Malaki. Lakini pia ukija kwenye huko mbinguni alikuwa ni neno. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana 1 mstari wa kwanza anasema hivi: hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye huyo neno alikuwa, hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa mbinguni, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Unaona, kwa maana neno ni Mungu, neno alikuwepo mbinguni. Kwa maana huyo neno ni nani? Huyo neno ni Yesu. Sasa huwezi kusema kwamba Yesu alikuwa ni njiti. Akili hazijakamilika kichwani, ukasema Yesu ni njiti. Haujajitosheleza kwenye ufahamu wako kuchambua maandiko. Agano la Kale linasema nini? Agano hili linasema nini? Lakini hata sasa katika kitabu cha kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo, yeye anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha kuita Yesu alikuwa ni njiti. Wewe unasema Yesu alikuwa ni njiti, unatakiwa umpokee Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako leo unavyoisikia hii clip, mahali popote duniani popote. Yesu hakuwa njiti. Agano la Kale aliitwa malaika wa Bwana, mbinguni aliitwa Neno, hata sasa anaitwa Yesu. God bless you. Welcome the Jesus.